لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفس بالتقوى الله. Na wausieni ndugu zangu Waislamu, pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia na kumtakia rehma na ziada nyingi sana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Khutba niliyokuja nayo leo, ad-dunya al-arba'atu nafal, dunia ni ya watu wanne. Watu wanne hawa, mimi mwenyewe binafsi na nyinyi mnaonisikiliza, kujitafutia position yako wapi ukajiweke na iwe sehemu sahihi kwako kukaa. Kajichagulie mahala bora pa kukaa katika watu wanne hawa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amevigawa vigao hivi katika maeneo mawili. Ad-dunya li arba'atu nafal, dunia ni ya watu wanne. Watu wanne hawa ni watu wa aina gani? As-sa'idul awwal, mwenye mafanikio wa kwanza. Insanu, mwanadamu ambaye razakahu Allahu malan wa ilma, ameruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala mali nyingi sana na ilmu yenye kumtosheleza mno. As-saidu thani, mwenye mafanikio wa pili, insanu razakahu Allahu malan, razakahu Allahu ilman nafi'an, mwenye mafanikio wa pili ameruzukiwa na Mwenyezi Mungu elimu yenye manufaa, lakini mali hana. Mwenye mafanikio wa kwanza Mungu alimjalia na akamruzuku vitu vyote viwili, ana mali na ana elimu. Mwenye mafanikio wa pili Mungu kampa elimu nyingi, lakini mali hana. Kigao cha kwanza hiki katika vigao vinne, vinakuja vigao viwili vya mwisho. Ashaqiyul awwal, muovu wa kwanza. Muovu wa kwanza ni mtu wa namna gani? Insanu, mwanadamu ambaye razakahu Allahu malan, ameruzukiwa na Mwenyezi Mungu mali, duna ni ilman nafi', pasipo na elimu yenye manufaa. Mungu kampa mali nyingi sana, lakini hana elimu ya kufanza aitumie zile mali zake vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama jinsi anavyotutaka tuwe. Mtihani huu. Ashaqiyu sani, muovu wa pili ni mtu wa namna gani huyu muovu wa pili? Insanu mahrumun min ni'mati lmali wa min ni'mati lilmi, mwanadamu ambaye amenyimwa neema ya mali na neema ya elimu. Wapi mimi na wewe tumejiweka katika makundi haya? Una mali, una elimu, una elimu, mali huna, una elimu wala huna mali, lakini una mali pia na elimu yenye kufanza utumie zile mali huna. Wapi tunajiweka hapa? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hii ametutaka tujichagulie position za kukaa. Sehemu ya kukaa iliyokuwa bora ndiyo sehemu ya kujitafutia. Ukiona wewe una elimu, una mali, je, utamfata huyu? Ana maelezo yake.
Ukijiona wewe una elimu lakini mali huna, je, utafanza anayofanya huyu mwenye elimu au imani itakuisha? Kwa kuwa unahitaji uwe na elimu uwe na mali. Mungu anampa mtu kile anachokitaka ili kwa kumjaribu. Hata ukiona umepewa maskini ni neema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tena shukuru sana. Bora upewe kila kitu, uwe na mali uwe na elimu, unakuwa na shida kama una imani. Kama moyo wako haujajengeka vizuri, ukiwa na elimu ukiwa na mali ni mtihani. Na kama moyo wako hauko sawa, ukiwa na mali alafu elimu huna, ndio mtihani zaidi. Karuni kuwa na mali nyingi sana, lakini elimu hana. Mali zake jinsi alivyokuwa anavyozitumia, yale mapito yake hayakumpendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tena huo umma gani huu? Nabii Musa mpaka kuja kumfikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa maelekezo yaliyokuwa bora. An Amri bin Sa'd al-Almari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Allah, rehma na amani ziwe juu yake, innama dunya lialba'atun nafal, hakika ukweli ulivyo dunia ni ya watu wanne. Maneno haya ni maneno ya Mtume. Wewe ukiona dunia ya watu sita, mwangalie Mtume amekusudia nini. Ukiona mbona watu wanne tu, kuna watu mafungu mengi mengi, Mtume amekusudia ili ni jambo la kielimu. Innama dunya lialba'atun nafal, hakika ukweli ulivyo dunia ni ya watu wanne tu. Watu wanne wa aina gani? Abdun, mja ambaye razakahu Allahu malan wa ilma, amemruzuku Mwenyezi Mungu mali na ilmu. Fahuwa, na yeye huyu mtu yattaqi fihi rabbahu, anamcha sana Mola wake muweza. Wayasirru fihi rahmahu, na kazi yake mtu huyu anaunganisha sana udugu. Wayalam, na anatambua huyu mtu ya kwamba anna lillahi fihi haq, hakika ya Mola wake anamwajibisha kwa lazima kwenye majambo ya kutekeleza haki. Fahadha, basi huyu mtu kwa kuwa haya anayoyafanya, biafdalil manazil, yupo katika daraja bora yenye utukufu wa hali ya juu. Leo tunao watu kwenye mitaa yetu tunaoishi, ukimwangalia akitokea barabarani ana elimu, ana mali nyingi, elimu anayo na watu wanamuita shekhe, na mali anazo, watu wanamuita shekhe, lakini mapito anayopita si mapito ya kishekhe, hatumii mali zake vizuri. Lakini Mtume ametuelekeza mtu akiwa na mali na elimu alafu kazi yake yeye ikawa anaunganisha udugu, anamcha Mola wake muweza na anatekeleza majambo ya haki ya wajibu, biafdhalil manazil, anakuwa kwenye daraja bora sana siku ya Kiyama. Hizi daraja hizi, ubaya wa sisi nafsi zetu zimetawaliwa kutaka daraja upatie hapa. Daraja ya hapa si bora. Daraja bora ya mwanadamu iombee kukute kule. Mungu anaweza akakupa kila kitu hapa, lakini akikunyima kule umefeli. Omba unyimwe hapa. Ngumu kuomba, lakini omba hapa unyimwe ili ukapate kule ufanikiwe. Na ndio maana vinakuja vitu vidogo vidogo vinatushinda katika imani. Fanya hiki hapana, fanya hiki hapana, kifanye kile utafanikiwa. Mungu hakuwahi kuongopa kwenye aya zake. Mungu hakuwahi kusema uongo. Mungu mpaka anamtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa khatamil anbiya, kawatuma mitume mingi nyuma, na yote hakuwa hata mtume mmoja aliyopita mapito haya akawa mapito yake hapo legelege tu, hakuna. Mapito yote ya mitume yalikuwa magumu. Mitume yote kuanzia kwa Nabii Allah Adam, mapito yao yote yalikuwa magumu, kwa sababu alikutana na bwana mmoja anaitwa Azazil. Huyu aliapa, wallahi mimi hawa unaowaumba kwa udongo nitadili nao. Na afu mtu huyu basi ni jini, lakini si jini tu, alimul allama. Yaani huyu Ibilisi tunamwona sisi leo tunahangaika kwamba huyo Ibilisi, huyu Ibilisi alikuwa fundi, yani mwanazuoni, ile mpaka aenda kukaa daraja za malaika, kukaa nao malaika, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ni elimu aliyokuwa nayo. Kwa hiyo sichukulie simple simple kwa labda Ibilisi mtu mmoja kiumbe tu, kwa sababu kawa Ibilisi jina lake ile Ibilisi, Ibilisi Azazili mwanazuoni, yani ana mapito ya kukushawishi kila ina njia.
Mimi na wewe na hao tulioacha nyumbani na yule Nabii Allah Adam, nani bora? Katolewa mtu peponi, Ibilisi yule, ufundi wa Ibilisi yule. Yani ile elimu sio ujanja, elimu kwanza. Ukiwa na elimu unakuwa na mapito ya kumpitisha pitisha mtu, unamvuruga akili yake mpaka ajifikiria Mungu na huyu. Basi imani ikiwa ndogo, aliingia kidogo katika mtego baba yetu, lakini alivyorudi kanyoka. Mapito haya ya kubezi kidogo huku, ukikaa sawa, ndio mapito ya kibinadamu. Kullu bin adam khata'un, yani mwanadamu kuumbwa kuna makosa makosa, ndio mfumo ambao Mwenyezi Mungu atuwekea. Ukikosea leo tubu kesho, ukikosea muda huu tubu baadaye, salatu asri, hujachelewa. Nabii Allah Adam alitubu, leo tutamkuta peponi. Allah tubariki sisi sote tuliokuwa humu, iwe sababu ya kwenda kukutana na Nabii Allah Adam na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa abdun, na mja mwingine huyu, razakahu Allahu alilma, ameruzukiwa na Mwenyezi Mungu ilmu nyingi sana, walam yarzukuhu malan, wala hakuruzukiwa mali. Fahuwa, basi huyu mtu sadiqun nia, kwa kutokana na ukweli wa nia yake, yakulu, anasema huyu mtu, lau anna li malan, lau mimi ningelikuwa na mali, la amilta biamali fulani, ningefanza matendo anaofanza yule mwenzangu. Mi mali sina, na elimu tu. Mashekhe hawa tunawatolea mfano, wapo na jamii yote tunajua. Tumewashuhudia wazee wetu wakiwa mashehe, waliwalea watu lakini hawakuwa na mali. Elimu wanazo nyingi, waliwasomesha watu siku na mchana. Leo nawapa jambo si hili ambalo kila mtu analifahamu. Angalia majumba ya mashehe wote waliondoka mbele ya haki yalipopoteza nuru. Manake aliwalea watu kwa ikhlas. Yeye alivyoondoka majumba yale yamekimbiwa na wale waliolelewa. Manake kumbe wale waliolelewa hawakuwa na ikhlas kama mwenyewe, walifuata tu kwa kuwa na elimu, nafuata elimu yake basi. Tena nakwambia sasa, alikuwa mjinga, yeye anasomesha na alisha watu bure. Yani mtu ilifika muda anajinyima kuwapa wanawe, kuandalia mazingira ya kesho watoto wake, anawapa nyinyi kwa ajili ya kuwapa neema ya kuwajalia kesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo amefariki huyu mtu, watoto wake hamuwajali, hamukumbuki kwamba elimu hii mlioisoma mlisoma hali ya kuwa huyu mtu alikuwa ana mali, kasomesha, ana kanzu yake moja miaka mitatu, lakini watoto wake ukiwa na majumba mengi ya mashehe, wallahi zalili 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 mpaka hatua ya mwisho. Majumba mengi ya mashehe haswa walioondoka duniani, majumba yao zalili, na wale waliolelewa huko nyuma hawakumbuki kwamba tulilelewa na mzee yule, ameacha watoto na sisi tukawasaidie. Wanasema baba yao yule akupa atumia hela yake kijinga jinga tu. Hii pia ni mtihani. Mungu atulinde na mtihani huu, na Allah tubariki na neema hii ya elimu, lakini atunyime sana neema ya mali, maana tuingia katika mtihani ambao hatutouweza. Atupe mali kidogo tu, mali nyingi zipo kule jamani. Hapa duniani pagumu. Ukiwa na mali kuna mapito unapita nayo hapa, utatolewa katika njia, utashindwa kuwa na ikhlasi mzuri, utashindwa kukamilisha yaliyokuwa kule. Kule pazuri pazuri sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mazingira aliyotuandalia kule. Hapa ni mapito tu. Kun fi dunya kaannaka gharibun au abili sabil. Sisi hapa tuishi kama wapita njia tu, sisi hapa ni wageni, tusiishi hapa kama ni kwetu. Na ndio maana jambo kubwa kila kukicha tunahimiza sana mtu upambane, upambanie kesho yako. Hii leo imeshapita, kule ndo kuna maisha ya milele, kule ndio kuna maisha ya milele. Fahuwa, basi huyu mtu huyu kutokana na mapito haya aliyopita nayo, Mungu anampa ujira sawa sawa na yule mtu wa kwanza. Wa abdun, na mja mwingine, razakahu Allahu malan, ameruzukiwa na Mwenyezi Mungu mali, walam yarzukuhu ilman, wala hakuruzukiwa ilmu. Fahuwa, basi huyu mtu yakhbitu fihi malihi, anazitumia vibaya mali zake, bighairi ilman, pasipo na ujuzi, la yattaqi fihi rabbahu, wala mtu huyu hamchi Mola wake muweza, wala yasurru fihi rahmahu, wala mtu huyu haunganishi udugu, wala ya'lam, na wala atambui anna lillahi fihi haqqa, kwamba Mola wake anamwajibisha katika majambo ya haki. Mtu ana mali lakini elimu hana. Mali nyingi sana, mali nyingi sana. Karuni, mali kila kona ana mali, kushoto ana mali, kulia ana mali, ana mali mpaka pa kuziweka hakuna. Lakini mapito anayopitia duniani, aunganishi udugu, amchi Mola wake muweza, wala hafikiri lolote kwamba kule juu kuna mambo makubwa yanamtaka akayafanye, anayafikiria hapa. Jambo hili chukua ninalokupa, elimu na mali. Elimu ni bora kuliko mali. Elimu ni bora kuliko mali. Mwenye elimu kwa elimu yake ametambua kuna wajibu wa kutafuta mali, lakini mwenye mali kwa mali alizokuwa nazo wala hafikiri kama kuna wajibu wa kutafuta elimu. Mtu ana mali nyingi hafikiri kama kuna juzu amma akasome, na hakusoma mtu huyu tena Muislamu. Lakini mtu ana elimu anajua kuna haja ya kutafuta mali kwa ajili ya kesho ya watoto wangu. Elimu ni bora kuliko mali. Tutafuteni elimu, hizi mali zitakuja wenyewe. Mungu akuandikia katika haya. Allah tuandikie, maana wengi tunaomba mali kuliko vitu vingine vyovyote duniani. Allah tuandikie tuwe na vyote, tupate elimu ingawa ya kutusaidia kule kesho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini atupe mali walau walau tuwaache watoto wetu katika misingi si ya kudhalilika kama walivyoachwa wengine, na wale walioachwa pia katika misingi ambayo si mizuri katika utafutaji, Allah abariki, awainue riziki zao, ainue mioyo yao na wajalie leo na kesho yao ziwe bora zaidi ya bora zile ambazo wao wenyewe wanavyohangaika nazo. Wa abdun, na mja huyu wa mwisho, lam yarzukuhu Allahu malan, hakuruzukiwa na Mwenyezi Mungu mali, wala yarzukuhu ilman, wala hakuruzukiwa mtu huyu ilmi. Fahuwa, huyu mtu huyu, yakulu, anasema, lau anna li malan, lau ningelikuwa na mali mimi, la amilta bi amal fulani, ningefanza matendo ya fulani. Maana yake huyu anatamani yeye angekuwa na mali tu, angefanza matendo ya yule aliyekuwa na mali, elimu hana. Yeye kayatamani matendo mabaya ili kufarakanisha watu. Ana mpango muda wote kupata starehe, ana mpango anafanya mambo ya ovyo, yeye anatamani kile. Yeye huyu ana mali, ana elimu. Sasa ukikosa elimu na mali, dunia hii tumefeli. Ukikosa vyote vitu hivi tumefeli. Tunahimizana sana. Hata hotuba yangu ya wikendi nilisema kusoma hakuna umri. Muda wote mwanadamu anatakiwa asome, hata ukiwa na miaka 60, yawezekana ukabakisha miaka 3 tu ikakusaidia kwa kutafuta kwako elimu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie maisha yetu yawe yenye kumpendeza yeye, wala asijalie maisha yetu kuwa yenye kumchukiza yeye. Allah Subhanahu wa Ta'ala mwingi wa rehma, mwenye kurehemu rehema kubwa kubwa na rehema ndogo ndogo. Sisi waja wako madhaifu kwako, hatuna nguvu ya kufanya lolote zaidi yako. Tunakuomba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yako, kwa rehema zako, uturehemu sisi na wazee wetu, uturehemu sisi na wazazi wetu. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alqur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'idhu min qa'il al'azim barakallahu li wa lakum bilqur'ani al'azim wa nafa'ani wa iyyakum bizikri alhakim fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba.